Uchi wa mwanamume ambaye alikuwa kwamba uwezo wake upo wa kustiri mwili wake mzima, huyo anazingatiwa kwamba jistiri mwili mzima. Lakini wameweka kwamba akasema ni baina ya kitovu na magoti. Umefahamu? Baina ya kitovu na magoti, kwa maana magoti astiri na nini afanye nini, astiri na sehemu ya kitovu hichi. Lakini ikiwa kwamba mtu ana uwezo wa kuvaa nguo, basi avae nguo mwili mzima. Na mwanamke kijakazi, yani mwanamke ambaye alikuwa amemilikiwa, mtumwa, hana uwezo, imewekwa hivyo ni sawa, ni kwa sababu kwamba ya kutokupata ule uwezo wa kufanya nini, wa kumiliki nguo. Lakini kama ana uwezo wa kumiliki nguo, basi inatakikana kwamba avae nguo kiukamilifu. Umefahamu? Hukumu zao katika sheria ya Uislamu zote zinaendana, mwanamke na mwanamume. Kwa maana mwanamume yale mavazi aliyokuwa amewekewa, basi anatakana yafuate, na akiwa na uwezo ayafuate yale, sawa ikiwa katika ibada ya swala au nje ya swala. Kadhalika mwanamke vile vile, sawa ikiwa katika ibada ya swala au nje ya swala. Sasa ikiwa kwamba wamekosa ule uwezo, ndio watafanya kwa mujibu wa uwezo ambao waliokuwa wako nao wa kumiliki yale mavazi. Tumefahamu? Kwa hiyo kama uwezo wake labda mtu amepata guo moja tu, na guo hilo sio refu wala sio linamwenea mwili mzima, maanake labda ni kustiri sehemu yake ya aibu yake na sehemu tu, baadhi ya sehemu za kwa siku wazi, basi ataruhusika kuswali hivyo hivyo, sababu ndio uwezo ambao Allah alofanya nini, alikuwa amemkadiria na alikuwa amempa. Lakini kama ana uwezo wa kustiri mwili mzima, basi inatakikana kwamba mwanamke huyo astiri mwili mzima, na hili ni jambo ambalo mtu anatakikana kwamba azingatie, na ni heshima yake mwanamke kujistiri mwili mzima, na ikawa maungo yake haonekani, ni heshima yake. Na mwanamume vile vile kujistiri mwili mzima ikawa maungo yake haonekani ni heshima na ni jambo ambalo lilikuwa muhimu tena lazima. Na wengi wa wanawake unawakuta wanapata maradhi, kensa ya ziwa, sababu huwa anaacha kifua chao wazi hapo, sio? Yaani wakitembea wao wanaacha hapa, wanasema mitego, yaani wanaweka mitego hapa kwamba kifua wanavimbisha maziwa yale, wanatia vitu kisha wanaweka mitego. Sasa mwanamume akiona kuna mionzi inakuwa inatoka inakwenda kuathiri pale, sasa mwanamke anaona karudi ya kifua kinamuuma kweli kweli, kumbe mionzi ile mtu alitamani kile kifua chake pale. Sasa ile mionzi inaanza kumwathiri. Sasa anaanza kuathirika, anaanza kuathirika, mwisho anakwenda hospitali anaambiwa ziwa moja la bili katwe hapa, sababu limejaa nini? Limejaa usaha. Sasa tatizo ni nini hata likajaa usaha? Ni kwa sababu ya jicho tu lilikwenda kuhusudu pale. Sasa mwanamke anatakana ajistiri, awe katika mazingira stara, yale ambayo sheria iliyomtaka kwamba yasionekane, ajitahidi kwamba asionyeshe hayo, kwa sababu akionyesha itakuwa ni hatari. Na ni kweli hatari, kwa sababu mwanamume akiona tu anakuwa anashtuka. Hasa akishtuka anakuwa anatamani. Kwa hiyo kule kushtuka kuna vitu viliko ndani ya moyo vinakuwa vinatoka vinakwenda kumwathiri. Kijicho jamani, kimeitwa kijicho kwa sababu macho ndio anapeleka ripoti katika moyo. Sijui umefahamu? Haya macho haya yanaona, yanapeleka ripoti katika moyo, lakini kinachohusudu ni moyo. Na ndio maana inawezekana mtu akawa kipofu kabisa, lakini akaambiwa, unayo habari, mtoto wa fulani siku hizi mashallah mambo yake yanamwendea vizuri, kapasi bana form 6. Basi yule anasema ala, kumbe kapasi, haya ndo kajaliwa huyo. Simefahamu? Kipofu huyo, simeelewa? Hawaelewa bado. Sasa yule tayari kuna mionzi inatoka, yaani yule moyo wake sio mzuri, kuna mionzi inatoka. Ikiwa yule hana kinga, basi inakwenda inaenda kumwathiri. Matokeo yake sasa anabadilika, kama alikuwa anafahamu hafahamu tena, kama alikuwa ni mtu ambaye akili yake ni nzuri, sasa inabadilika. Sijui umefahamu hapo? Sasa ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wajitahidi, wakiambiwa wavae stara wavae stara, wanawake wavae stara wavae stara, na wanaume vile vile wavae stara, wasionyeshe maungo yao, kwa sababu kijicho hicho kipo kwa mwanamume na kipo vile vile kwa nani? Kwa mwanamke. Wallahu a'lam.